Marakwet County aje aseme yake, na nashukuru na uendelee kushikilia county venye umeshikilia. Huyu gavana ni gavana wa nguvu, sio kama yule wa kwetu.
Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, Rais wetu Daktari William Samoei Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua Mheshimiwa, viongozi wote wenye wako hapa wakiongozwa na magavana, mawaziri, PSS, kanisa ikiongozwa na mabishops wetu, professionals wetu, wazee, vijana, wamama na wakaaji wote wa Elgeyo Marakwet. Bwana asifiwe. Tusalamiane kwa hewa. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the last time ulikuwa kwa hii kiwanja, Your Excellency, ilikuwa kiwanja ingine tofauti, lakini Mungu ni nani? Amehakikisha kwamba amekuleta na amekuleta kwa njia ingine ya kipekee ile watu wangu hawajawahi iona siku ingine. Your Excellency, tunakukaribisha nyumbani. Elgeyo Marakwet, Your Excellency, in the last election, today is a Thanksgiving and our bishops have preached well. Last time, Elgeyo Marakwet, Your Excellency, from the time immemorial, ni watu wako. Lakini ile walivunja rekodi ni 2022 wakati wewe ulikuwa unapigiwa kura ya rais. In the entire Republic of Kenya, Elgeyo Marakwet gave you the highest percentage ya kukuwa rais. Kumaanisha wakati watu wanasema nyumbani, hapa ndio nyumbani kamili, Your Excellency, and we welcome you home, ukuje uongee na watu wako. Ya pili, Your Excellency, nataka nitambue viongozi wachache tu wasimame penye wako. Nataka nitambue wale walifanya kazi wengi wa kukupea hiyo kazi kuwa rais, wale walikuwa coordinators wote wako hapa, wasimame penye wako, kwa sababu wanasema leo ni siku ya Thanksgiving. Hawa ndio wale walihakikisha kwamba 98% saa 4, saa 5, saa 7 usiku tulikuwa na forms yote tunajificha kuleta huko, Your Excellency. Your Excellency, group ya pili nataka nitambue ni professionals wetu wote wa Elgeyo Marakwet. Kuna wale walizama, kuna wale walitoboa, nataka wasimame wote. Na Your Excellency, wakati wanasimama tunashukuru kwa ile usaidizi ulipatia Kipchumba, waziri na PS wetu. Na Your Excellency, wewe unajua ukiweka hawa watu mahali popote mtu wa Elgeyo Marakwet ukimweka anakushikilia mzuri sana. Ukimwambia chunga hii mlango, mtu ya Elgeyo Marakwet anachunganga. Your Excellency, hao wenye wamesimama hapa, kwanza ile mlango ngumu ngumu wekelee wa jamaa wachunga kabisa, kwa sababu mtu ya Elgeyo Marakwet is honest, straightforward and very hardworking. That's why we are here and we are requesting that you support them, Your Excellency. Your Excellency, nataka nitambue county staff. County staff wetu wasimame tafadhali, CECs, chief officers, all staff, Your Excellency, wako hapa wote, mpaka wale wadogo wako hapa. Karibuni sana, tunakukaribisha nyumbani. Deputy wangu, Your Excellency, mimi ni compliant, gender compliant, Professor Grace Cheserek ako hapa, ni deputy wetu wa Elgeyo Marakwet County. Asante kwa hiyo. Your Excellency, nataka niseme asante. Hii county kama haingekuwa wewe, pia hata mimi nilikuwa nimezama. Wakati nikakupata Nairobi nikakwambia mimi sasa ni campaign wako, mambo yangu imezama. Wewe ukakuja kwa hii kiwanja alafu ukanirestore nikakuwa mtu tena. Wakati hiyo siku nilikuwa nimefungwa, nilikuwa nimenyang'anywa kila kitu. Lakini wewe ukakuja tena. Kwa hivyo hata wakati watu wanasema asante kwa Mungu, mimi kwanza nataka niseme asante kwa sababu ningekuwa saa hii huko Chegilet nikichunga mbuzi, Your Excellency. Lakini kwa sababu yako ulinirudisha mpaka hao watu wa Elgeyo Marakwet wakanipatia kiti ya kukuwa governor eneo hili. Ya pili, Your Excellency, nakushukuru. Hao wenye umewapea kazi Kipchumba na PS wetu na wale cha sere sere chemi kidogo. Komoche kelechin kongoi amu makibuke ng'weny. Ngolenjin kemoche kemwoe kwa niaba nebo bichu tugul, kotong'ololi bichu tugul chebo Elgeyo Marakwet. Kimoche kewekun kongoi amu kitoret Kipchumba ak kitoret PS Chris Kiptoo kwa niaba nebo bichu tugul. Kingen kele mi murecho alak, lakini kimoche kemwa kongoi ako angot ndaiboe gaa komatiutie kile ngaribok biikab Elgeyo Marakwet. Angot ngap kokere biik alak kole king'ering, lakini Your Excellency kimering, lakini akilit ngol barak kole komi barak kabisa, kitoreti koret akotoreti akilit. We really appreciate Your Excellency. Viongozi wetu wameongea. Ile challenge mimi napitia kama governor hapa, wewe unazielewa. Nimekueleza na mingi umeanza kutekeleza. On Sunday wakati tulipata ile mambo huko chini, Ukaniita tukakutana na wewe ukaniambia nilete viongozi to discuss. Tumeongea mambo yetu yote na nashukuru hao viongozi wa Elgeyo Marakwet kwa sababu they are very united, we are working together. Your Excellency, yale wamesema, mimi nitaongezea ya kwanza. Insecurity, Your Excellency, is a serious thing, but you have really tried a lot. Ulitupatia 450 NPR, ilisaidia sana, Your Excellency. Hatuwezi sema hatujasaidia. Ya pili, wakati ulitupatia hii mambo ya security roads, ilitubadilishia mambo mengi. Na juzi, Your Excellency, ulipigia Waziri Kindiki na Waziri Duale wanipigie simu ili to relocate police stations, Your Excellency. As we speak today, mbili imeenda. Mimi nilitoa mabuldoza yote ya county na Mheshimiwa Koti moja, governor wa Uasin Gishu, aliniongezea na NYS aliniongezea. As we speak today, Mheshimiwa Duale ametupelekea kambi mahali inaitwa Samu, kambi ya jeshi ambayo inatusaidia sana pale, Your Excellency. Pia, Your Excellency, kuna kambi mbili imesonga. The reason why we are pushing, Your Excellency, hii makambi isonge ni kwa sababu the entire below the road from Arror all the way kutoka kwangu nyumbani hapa hailimwi chini, thousands and thousands of acres, watu wanaishi kwa mawe. Kwa hivyo uchumi yetu ya Kenya inaweza kuwa ibadilishwe zaidi kama hao watu wangekuwa wanalima mpaka Kerio River. Kwa hivyo ukipeleka hiyo askari waende Kerio River, watu wangu wanasonga waende huko wakilima shamba. Your Excellency, ukisema neno moja tu ama signal leo, wakae kwa Kerio River, sio katikati, wakae kwa maji yenyewe, Your Excellency, na wakupigie picha maji ya Kerio. Tutaishi huko tukiwa sawa. Ya pili kwa insecurity ni kwamba sub county Tiaty constituency ndio jirani yetu ya Mheshimiwa governor wetu hapa wa Baringo. Your Excellency, Tiaty constituency has becoming a thorn in the flesh in Kerio Valley because of no government presence, Your Excellency. We requested you as Elgeyo Marakwet residents utupatie sub-county ya Kerio Valley, Your Excellency. Mi nakuomba kwa sababu huyu hata sisi tukikaa vizuri pande hii ni kama kukuwa na kanisa hapa na kuna pombe inapikwa kwa kona. Inamaanisha hata tukuwe na sub county yetu na jirani yetu hana chief, hana anything, wakora watakuwa wanaenda wakitupiga wakikimbia. Mi nakuomba kwa unyenyekevu, Your Excellency, as you give us a sub county this side, pea Kolowa sub county ingine, ili wakiangaliana hivi DC mbili, mwizi akienda kuna mtu anashika, mwizi akikuja kuna mtu anamshika, ili tutakuwa tumesaidiana, Your Excellency. Your Excellency, kwa mambo ya Kerio Valley pia, Your Excellency, mambo ya irrigation, the Kenyan economy can be entirely transformed by Kerio Valley. Your Excellency, kulikuwa na ile Arror na Kimwarer dams. Najua kesi zimeenda, Your Excellency. Tunakuomba kwa unyenyekevu ya kwamba ikiwezekana, wakati mambo inashika vizuri, Your Excellency, kumbuka Arror na Kimwarer. Na kwa ile program yako ya investors, kuna ile dam yetu inaitwa Embobut pia. Ukiongeza Embobut, Your Excellency, na small irrigation ya hapa Kipchuguku na uongeze ile ya Kaptora, Your Excellency, tutakuwa tumesonga. Na kushukuru, few weeks ago nilipigiwa na Idris, Secretary General wa Red Cross, ile ya Tot Kolowa, Your Excellency. Tunakuomba tu uende uweke signal ili tuwe revive Tot Kolowa irrigation scheme ile ilifanywa na Red Cross, ili huko Kerio Valley tumalize. Kerio Elgeyo Marakwet kwa mambo ya maji, Your Excellency, we are at 11% coverage. 11%, Your Excellency. Watu wangu hawana maji ya tap, Your Excellency. Na mimi nataka nikuombe wakati unafanya program ya Kenya mzima, mimi nataka nikuombe kwa unyenyekevu sana uniwekee, na sitaki hata ile ikuwe kubwa, ile dams ndogo ndogo Cheboen, ukuja hapa Songore kidogo kidogo kama yenye ulitupatia juzi hapa, inabadilisha nchi hii ya Elgeyo Marakwet ili, Your Excellency, hata sisi tuishi. Kwa sababu gani tunasema hivyo, Your Excellency? Wakati kiboko ya serikali ya juzi ilikuja, sisi ndio tulipigwa kiboko kabisa. Projects yetu ilikwisha kwa sababu ni kama waligundua kupunish wewe, Your Excellency, unafinya Elgeyo Marakwet ndio wewe usikie uchungu. Raundi, Your Excellency, Waswahili wanasema pea mtu arudishie mwili pole, pea sisi turudishie mwili pole kwa ile kuchapwa ile tulichapwa last time, Your Excellency. Your Excellency, kwa mambo ya hii town, this is the biggest town in this county. Your Excellency, mimi nimechukua kama governor, mimi ni ile governor hustler. That is why hujawahi sikia mimi nikikwambia twende uandike hata visitors book, sababu security hawezi kubali wewe uingie kwa hiyo kichorochoro mimi nakaa. Your Excellency, mimi nataka nikuombe kwa unyenyekevu, nitaongea na MCAs wangu tutafute shamba. Shamba ilichukuliwa kwa hii town, hata stage mimi sina, hata market tulifanya ukarabati.
Your Excellency, mimi nakuomba ikiwezekana unisaidie nijenge a modern county headquarters. Na wewe unajua mimi ni mjanja, nimeshachora, Your Excellency, na mpaka niko na drawing yangu niko nayo kwa mfuko. Kwa hivyo wewe ukisema neno moja tu, mimi naweka hapo na inakuwa advertised next week na mimi naanza kupata county headquarters. Oraba tu boishe joki vyuto jisoger focus boyot. Ya pili, Your Excellency, mambo ya wamama wetu wa soko. Wewe umechangia tangu ukiwa MP. Umekuwa ukichangia wamama wa soko wa hii town ya Iten. Lakini Your Excellency, nilikutumia ile picha, ile watu yangu wakitaka kunichokoza wananitumianga picha ya soko hapa town wakati watu wangu wana kwa matope. Your Excellency, mimi nakuomba, nilikuwa nimekazana mpaka nimefukuza watu kidogo mahali mpaka nimepata shamba kidogo hapo katikati ya town, Your Excellency. Mimi nataka nikuombe leo, na pia kwa sababu ya ile ujanja wewe ulinifunza, mimi ni student yako, mimi nimechora, Your Excellency, design ya soko kubwa hapo katikati. Mimi nataka useme upeane signal leo kwa Hinga, Your Excellency, anis advertise soko, tuweke soko kubwa ili watu yangu wasikuwa wanaenda kusumbua Chelilim wakifukuzwa na kanjo. Wacha kila mtu akuja achukue wholesale hapa, kila kitu ya hapa Elgeyo Marakwet ikuja hapa Iten, wholesale market, modern market, wamama wapate pesa, hustlers wapate, tuweke mpaka kinyozi huko juu, kutoka chini fresh, katikati nguo, juu hivi tuko na vijana wafanye mpaka juu tukue na kinyozi na saloon. Hii town yote tunasanya hustlers yangu yote wanakaa hapo. Ukiniongezea ile ASP ya Marakwet East, Marakwet West na Keiyo South, Your Excellency, utakuwa umeweka ile mama mboga na watu wangu wote wakae mzuri. Nikikuja Nairobi nikusalamianga tu wewe na tunamaliza maneno yetu, Your Excellency. Your Excellency, kuna mambo mengi. Sewerage in this town. I host 4,000 foreign athletes, foreign and local athletes kwa hii town. Lakini Your Excellency, 60 years tangu independence hakuna sewerage. Hata watu wa Elgeyo Marakwet hawajui sewage ni nini. Nataka nikuombe, Your Excellency, kwa program yoyote tu uliona, uniwekee tu hapa sewerage Kapcherop, uniwekee moja Keiyo South na moja Marakwet East, ile ndogo ndogo, lakini town hapa uniwekee ile meja. Hata ukinianzia hapa, Your Excellency, mimi pia nitajitolea nifanye design ili nikuletee ikuwe tu advertise, Your Excellency, ili ikae vizuri. Your Excellency, hapa hii kiwanja yetu yenye ulitusaidia na hii, tunakushukuru, Your Excellency. Tumekusumbua kila wakati, lakini asante kwa kukuwa na very listening ear. Mpaka juzi imetangazwa, tunashukuru waziri na Mwamba na PS Tum walileta ripoti nzuri, kwa sababu kuna mtu alikuwa amesema haifai, lakini wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa nyumbani ulisema watu wa Elgeyo Marakwet wana deserve. As the governor, I really appreciate you for that great support, Your Excellency. Your Excellency, hii watu wa Elgeyo Marakwet, Your Excellency, ni wakulima. Wewe ulitupatia mbolea juzi. For the first time in history, for the first time in history, mbolea ile imefika Chesoi, Your Excellency. Hapo Chesoi Center mbolea inapeanwa. Kocholwo mbolea inapeanwa, Your Excellency. Chepkorio, Metkei, hapa Iten haikukuwa na mbolea tangu, it was only one in Kapsowar. Your Excellency, we are eternally grateful. Na tunakuomba hii mwaka sisi kama governors we are going to support you 100%. Tunakuomba tu ule mtu alitupea mbolea ya juzi, Your Excellency, usibadilishe hiyo mbolea ya juzi, sababu ilikuwa na very good quality ambayo ilitusaidia, Your Excellency. Your Excellency, tukisema hivyo, MP wangu wa Keiyo South ameongelea mambo ya mlima. Sisi kama Elgeyo Marakwet tumesema hii mlima imetusumbua na ni very dangerous. Mimi kama governor eneo hili tumeketi chini na wa MCAs tukasema, what can we do? Tukasema umaskini yetu ni 43%. Kenya is 36. We are poorer than Kenya. What can we do? Tumesema tunatoa policy. Sisi tumebadilisha turudi kwa Chiefs Act, Your Excellency. Tumesema tunatoa policy sasa na mambo ni matatu pande hii. Ya kwanza, lazima kila family ikuwe na half an acre of cash crop, Your Excellency. It can be pyrethrum, it can be anything. Ya pili, kama hauna ukuwe na ng'ombe moja inatoa 15 liters. Na kama hauna ukuwe na kuku 50 ambaye inatoa mayai 50. Lakini kama hauna, Your Excellency, mambo matatu, unaenda Tambach Prison, serikali kulishe kwa sababu wewe ni hasara kwa kijiji, Your Excellency. Shida ya hiyo tu ni kwamba, Your Excellency, mbegu ya kuweka hiyo ya escarpment, mimi ulinipeleka, ulinituma kwa mambo ya pyrethrum. We are the leading now in Kenya in terms of pyrethrum. In the next one year, we will make sure every family has a salary in Elgeyo Marakwet through pyrethrum. Your Excellency, hapa tu kahawa imetusumbua. Na huyu Riggy G, wale cartels walikuwa wanataka kunyonga Riggy G, walitishia hata yeye maisha. Ameshamaliza. Hiyo pesa Riggy G ameanza kuletea watu. Sisi tunataka tukule hiyo pesa, Your Excellency. Saidia mimi nipate hii mbegu ya coffee seedlings ili tuweke entire hii area inaitwa escarpment, Your Excellency, ili tumalize. Your Excellency, ili ni Tambue my colleague governors. Nimekuja na mama, Your Excellency, mama, my wife, wacha asimame tu, Your Excellency, awave ili asalamie watu wetu wa Elgeyo Marakwet, Your Excellency. Nataka nichukue fursa hii nikaribishe two governors who have been very supportive to me in this journey ya kutransform this entire region.